Ni siku nyingine ngumu katika historia ya nchi yetu. Kwangu ni siku ngumu zaidi. Ilikuwa siku ngumu tarehe 17 nilipotakiwa kutangaza kifo cha rais. Haikuwa rahisi kwangu. Nilihisi nafanya makosa kumtangaza rais wangu amefariki, lakini nikaambiwa hakuna wa kulitangaza hili isipokuwa wewe. Kwa hiyo nilijipa moyo na nikafanya hivyo. Na leo ni siku ngumu ya pili kwangu. Mbele yangu na mbele yenu pia uko mwili wa hayati mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli tuliozoea kumuona pale kwenye kiti nilichokaa mimi na kusimama hapa niliposimama mimi leo. Hakika kifo ni fumbo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ni kweli kwamba binadamu wote lazima siku moja turudi kwa Muumba wetu, lakini kifo hiki hatukukitarajia wala kukiwaza kwa wakati huu tulionao. Tupo katika bumbuazi, tupo katika majonzi na simanzi tele. Ni vigumu sana kukabiliana na ukweli kuwa Rais Magufuli leo hatunaye tena. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Magufuli, hayati Magufuli alikuwa kipenzi cha wengi. Hii inadhihirishwa na uwepo wa viongozi wakuu wa nchi na serikali na mashirika ya kikanda na kimataifa waliofika kumuaga, hasa ukizingatia majukumu mazito walionayo huko kwao, lakini pia nyakati hizi tulizo nazo ambapo kusafiri nje ya nchi si jambo rahisi wala jepesi, ila wamechukua uzito wa msiba huu na wamefika hapa kutufariji.